Bwana asifiwe. Sifiwe tena. Mimi ndio mzazi ya kijana mwenye amekufa. Bwana asifiwe. Amewacha watoto 9 na mjane. Na mimi sijiwezi. Alianja tu usiku, nilisikia saa 10. Wanakuja kuniita ati papa ameungulia kwa nyumba. Mimi nakuja kweli aliungua kabisa. Na amekufa, wamepeleka mochari siku ya leo. Sasa na watoto. Hata mimi niko huko, mnisaidie, mimi sitaweza. Watoto 9.
Leo asubuhi, yani kitu saa 10 ya usiku tumeamka, tukapigiwa simu ati nyumba imeshika moto. But yani kukimbia hapa hivi hivi kidogo tukapata yani ndugu yangu amechomeka mpaka yani saizi hawezi kumtambua vile ako. Imekuwa tu ugomvi kidogo kidogo tu kwa nyumba.
Asubuhi saa 10 tuliamshwa na watoto, nyumba inachomeka. Tulipofika hapa kweli tulikuta shemeji ako ndani ya nyumba aka anachomeka. Tulijaribu kumwaga maji ili isime, lakini alikuwa ashakufa. Hasa kiini ya moyo wake hatukujua ilikuwa nini, lakini kwa ajili ya ugomvi wa nyumba ye na mke wake. Wanaume, kama kuna jambo nzito, heri mtuambie nasi tujue, wanawake tukae tukijua mapema. Maana wewe ukajitendea kitendo kama hiki na umewacha watoto wenye wanakuhitaji katika mikono yako. Shemeji amekufa, ameacha mjane na watoto 9, na watoto wote hakuna mtoto mwenye amemaliza masomo.
Nikipata asubuhi ripoti shemeji amejiua na kujichoma. Shemeji yangu ako na miaka 49, kijiji ya Manafwa. Alipitana na bibi kidogo tu bila mashauri, akapatikana amejichoma kwa moto. Ameharibu kila mali, watoto hawana nyumba.
Bala muno. Mwana wanje. Mwana wanje kang'ali. Kakana kana libitu. Ngabikha muchuli khakalusyakho. Nono lunabusishe sa buli abundu wabona ata lusimu. Kakana khola ibitu.